Catherine Ruge, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Wanawake Tanzania, ameongea na vyombo vya habari Tanzania kuhusiana na shtaka aliyopatiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo cha Chadema, the People or the Party for Democracy and Development, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Katika maelezo yake aliyokuwa akizungumza mbele ya ubalozi wa Marekani, Mheshimiwa Catherine Ruge aliendelea kwa kuongea.
Na tumewaomba ubalozi wa Marekani au nchi ya Marekani iweze kuintervene au kuingilia kati na kutoa tamko, tukiamini Marekani ni taifa kubwa, lakini Marekani ni nchi rafiki ya muda mrefu wa Tanzania, lakini pia Marekani ni mdau muhimu na mdau mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini tutasikika duniani, tutasikika dunia nzima. Kilio cha wanawake wa Chadema na wapenda haki kitasikika. Na wametujibu, kwanza wametushukuru, lakini wametupa pole. Kwa hiyo wao wamesema leo latest evening, yani mpaka jioni watakuwa wametoa tamko, watakuwa wametoa statement.
Wanawake walioandamana au kufika katika ubalozi wa Marekani na mwenyekiti wa Baraza Kuu la Chadema Tanzania Taifa, Mheshimiwa Catherine Ruge, kama mlivyowasikia wakipiga mayowe na vigeregere kuhusiana na yale maelezo yaliyotolewa na ubalozi wa Marekani hapo Tanzania kwamba leo hii ifikapo mida ya jioni ubalozi wa Marekani hapo Tanzania utatoa tamko lao na msimamo wao juu ya kushikiliwa na kuwekwa gerezani kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Taarifa hii inaletwa moja kwa moja na American Swahili News Podcast pamoja na Swahili Villa Podcast, moja kwa moja kutoka katika jiji la Washington DC pamoja na Columbia, South Carolina.